Ndugu watazamaji wa PlANET Media, leo tarehe 12 ya mwezi huu wa 9, PlANET Media tumetia kambi katika kijiji cha Shilela. Ni katika zile siku 4 za lishe, siku za mkutano wa Injili, mkutano unaofanyika katika kanisa la GCM Sayuni Bonde la Baraka hapa Shilela, chini ya mchungaji mwenyeji Yusufu Mgonya. Nilipata nafasi kuongea naye akieleza ni jinsi gani amejiandaa kwa ajili ya mavuno katika mkutano huu wa Injili. Mtumishi wa Mungu, karibu uongee na PlANET Media.
Naam. Asante.
Kwa jinsi ambavyo wewe umeuandaa mkutano ili kuleta ufanisi.
Asante.
Karibu.
Asante. Naam, kwa majina yangu kama alivyotaja mwandishi hapa ya kwamba naitwa Yusufu Mgonya, ni mchungaji wa kanisa la GCM Sayuni Bonde la Baraka. Tuko hapa tunaifanya kazi ya Mungu sasa. Tunazo siku 4 za lishe, siku hizi ambazo tumeziandaa kabisa kwamba mtu apokee uzima, aponywe magonjwa, haja zote alizo nazo mtu azilete kwa Yesu, shida zote alizo nazo mtu azilete kwa Yesu. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri, maandalizi yako vizuri, tumejiandaa vizuri. Kuna kwaya mbalimbali zitakazohudumu, kuna watumishi wa Mungu ambao wamekabili viwanja vyote ndani na nje, kiasi kwamba tunawapa watu lishe ndani, tunarudi nje tena tunawapa watu lishe, wampokee Yesu, wapate neno la uzima, wenye shida mbalimbali, wenye magonjwa wapate kukombolewa katika vifungo mbalimbali.
Mtumishi wa Mungu.
Naam baba.
Tunapokuwa tunaongea na hadhira, yani watazamaji, tukisha kutaja neno lishe, wengi tunapata fikira kwamba pengine pale wewe umeandaa harusi ama umeandaa sherehe watu waje kula na kunywa.
Ndio.
Namna gani unaweza ukachanganua mahali hapo?
Lishe ni kweli linatumika katika hali fulani ya neno kwamba ni mtu labda hana njaa, hana kitu chochote, hana virutubisho fulani, hana vitamini fulani. Kwa hiyo tukisemea neno lishe, yawezekana kweli watu wakasema labda ni chakula cha kimwili, lakini sisi tunachotoa ni chakula cha kiroho. Ni chakula cha kiroho.
Ni chakula cha kiroho, sio kile chakula cha mwili.
Ni chakula cha kiroho. Sio chakula cha kimwili.
Barikiwe sana.
Amen.
Ndugu watazamaji wa PlANET Media, mchungaji mwenyeji katika kanisa hili ameelezea kwamba zipo siku 4 za lishe. Hii lishe ni kwa ajili ya chakula cha kiroho. Anawakaribisha, karibuni wote. Lakini niliweza kuongea na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye mhudumu atakayehutubu katika mkutano huu wa siku 4 za lishe katika kijiji hiki cha Shilela. Naye alikuwa na haya ya kuongea. Mtumishi wa Mungu, karibu. Unalizungumzia vipi swala la siku 4 za lishe katika kijiji hiki cha Shilela? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama vile ambavyo ameeleza mchungaji mwenyeji, mimi kwa majina yangu naitwa mchungaji Filipo Bwire, mchungaji wa kanisa la GCM Nuru ya Uzima, mji wa makimbilio pale Segese. Tuko mahali hapa kwa ajili ya hizi siku 4 za lishe kuhakikisha kwamba shetani anaachia mateka watu ambao amewafunga na nguvu za giza na magonjwa, maana yake tukimaanisha lishe ya kiroho. Kwa hiyo tuko tayari na tayari tumekwisha kufunga mkanda kuhakikisha kwamba hilo linatekelezeka. Bwana Yesu asifiwe. Tuko ndani kuhakikisha kwamba wale walioko ndani ya Kristo wanajengwa kiroho kwa neno la Mungu, wanatoka wakiwa wameshiba kabisa afya ya kiroho wakiwa vizuri. Lakini pia tunatoka nje kuhakikisha kwamba tunaleta mavuno kwa Yesu kwa mkutano wenye nguvu, wenye kishindo, Tumekaa vizuri, tumejifunga mkanda, timu yetu iko vizuri, wanakwaya wako vizuri, bendi mbalimbali ziko vizuri, lakini pia tuko vizuri jukwaani kuhakikisha kwamba tunawaambia watu habari njema za Yesu Kristo.
Ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Filipo Bwile, mhubiri katika mkutano wa siku 4 za lishe katika kijiji hiki cha Shilela. Tukiwa bado tuko katika maeneo haya ya Shilela, tuliweza kupata nafasi ya kuongea na wenyeji wakiwemo viongozi wa vyama na serikali kulizungumzia swala hili la siku 4 za mkutano wa lishe. Kama tulivyowaelezeni, huyu hapa tena ni kiongozi wa serikali. Yeye alianza kwa kujitambulisha, lakini alielezea juu ya umuhimu wa mkutano huu wa Injili katika kijiji hiki cha Shilela. Ndugu, karibu uongee na PlANET Media.
Ndio.
Tumepiga kambi katika kijiji hiki, wewe kama kiongozi, ni kwa ajili ya mkutano wa siku 4, mkutano wa Injili. Watazamaji wa PlANET Media wangependa kusikia jina lako na pengine maneno yako, unaelezeaje huu mkutano? Karibu.
Asante. Mimi kwa majina yangu matatu naitwa Faustini Malelemba Nkelebe, ni mwenyekiti wa kitongoji wa hapa center, ina maana Shilela Kati. Tunawakaribisha sana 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 ndani ya mkutano huu. Tunashukuru sana kututembelea mkutano huu. Tunashukuru sana, mtatupunguzia watu ambao wanaosikiliza vizuri na kukamata vizuri, anaweza mtu akabadilika tabia. Ina maana mnakaribishwa sana, karibu sana.
Ndugu watazamaji wa PlANET Media, ni sauti yenye mamlaka. Mkutano umepokelewa kwa kishindo na umebarikiwa. Kauli mbiu iliyotolewa kwamba kwa ujio wa mkutano huu, viongozi wanaamini kwamba baada ya mkutano huu basi watu watabadili tabia na tutapunguza kundi la watu wasiokwenda, wasioishi kwa utaratibu. Asanteni, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya PlANET Media TV.